Naitwa Johaness John, Love Life Coach, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Sasa leo ninakuja na topic nzuri ambayo natamani uielewe ili ikusaidie kwenye maisha yako. Kumbuka haya ni mambo matano ambayo itakuwa ni ngumu sana kwako wewe kumsahau na kuachana na ex wako. Yaani itafikia hatua ushawahi kumuona mtu ambaye baada ya kuachana na ex wake, yani hajawahi kumsahau, ni miaka mingi imepita, miongo mingi imepita, lakini bado iligeuka ni donda ndugu kwenye maisha. Sasa mambo haya usipokuwa makini ukayatambua, ukatafuta namna ya kukulazimisha mpaka umsahau, utaishi kwa majonzi na majuto hapa duniani. Sasa ni kitu gani au ni mambo gani hayo matano? Cha kwanza kabisa kwamba yawezekana mna mtoto au mna watoto pamoja na ex wako, yani mmezaa naye. Hii inakuwaga ni ishara ya kutoacha kuikumbuka, yaani ni kitu ambacho kinaachaga alama ya kudumu, kwa sababu kila ukijaribu kumsahau mtoto huyo unamuona, kila ukijaribu kumuondoa kwenye maisha yako mtoto huyo unamuona, kitu ambacho kinakuwa na muhimu. Hususan kwa mfano unakuta ni yule yule ambaye bado hamhudumii mtoto huyo, ndio unahangaika hali ngumu ya kimaisha. Ni kitu ambacho huwa kinachosha, kinaharibu na kinavunja kabisa amani ya mtu. Sasa nataka ufanye hivi kwamba kama ikitokea una mtoto naye na ni kweli kwamba umeacha kumsahau bado anakutesa, basi kubali kutengeneza co-parenting naye, tengeneza mazingira, weka ukuwa nomo sasa, badilika na mfanye sasa awe ni mtu ambaye mnashirikiana. Na maana ukienda kumapproach au mkianzisha mawasiliano, sio tu kwa ajili ya kuanzisha mahusiano, bali ni kuwa marafiki kwenye kipengele cha watoto, kama ni kumpa huduma au kukutana wote kwa ajili ya kumuona mtoto, ila sio kwa ajili ya mahusiano. Hichi ndio kitu ambacho kitakufanya utengeneze amani ya moyo wako, usio unaumia kwa yule ex ambaye mmeachana. Lakini cha pili, inawezekana mna madai, yani una madai vyote. Kwa mfano nyote mlishiriki kwenye kukopa, ni benki au ni SACCOS, na yeye baadaye akaondoka akakuachia huo msala, na wewe ndo inabidi uhusike kulipa. Inawezekana kumbe wewe ndo ulisimamia ule mkopo, lakini ulikuwa ni kwa ajili ya nyote. Sasa mnapoachana, ina maana upande mmoja unaathirika, kwa sababu unakuta kwamba sasa nimebeba mzigo mwenyewe. Sasa hii ni nini ufanye? Kama ikitokea hii, bora tengeneza mazingira, usiogope, mfesi, mwambie hali halisi bana, kwenye changamoto hii hii na hii, hata kama tusihusike kwa masuala ya mahusiano, lakini hichi tufanye jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo unabadilika, unaacha ile hali ya kupaniki, ya hasira, ya kumwazia mabaya, ya roho ya kisasi, unatengeneza ile hali fulani ya kuridhika na yale maisha na kupenda maisha yako na kumove on, alafu unamleta yule kama muhusika ambaye mtakuja tu kwenye issue ya kama ni kulipa madeni au kuendeleza mradi fulani. Lakini cha tatu, kuna mali mna share. Inawezekana kwamba baada ya kuachana kuna gari labda ni la biashara au ni jambo lolote mlikuwa mnaendesha wote, ni biashara au ni huduma au ni mali ambayo mlikuwa mna share. Sasa inakuwa ni ngumu sana kwa wewe kwa sababu ulimwacha au ukaenda mbali. Sasa kila wakati unakuwa unatafakari, ukiwaza ile mali ambayo yupo anaitumia au yupo yeye anafaidi na wewe upate chochote, unakuwa kila siku ya Mungu unalia, unasononeka. Sasa kitu kama hichi wewe usikubali kuendelea kuumia na kusononeka, bali muite, kanae kwenye meza, mzungumze, kama ni kushare ile mali au kuuza ile mali, kila mmoja apate share, kuliko kuendelea kuteseka na maumivu ambayo yangekuja kuletea madhara makubwa kwenye maisha yako. Lakini cha nne, inawezekana mlikuwa na malengo ya mbeleni nyote, mlikuwa mmepanga budget, mmepanga ndoto zenu, panga. Yaani ulishawahi kuona familia ambazo wanakaa wana discuss, wanapanga mipango hata ya miaka 5, miaka 10. Kwa ni watu ambao mlikuwa mmeseti, lakini ghafla mara hapa katikati kuna changamoto zikatokea. Muda mwingine ni kitu tu cha kawaida, kwa sababu vitu vinavyovunja mahusiano muda mwingine ukivitafakari unaona ni vitu vya ovyo, lakini ndio vilikuwa ni chanzo cha ugomvi au chanzo cha kuachana. Sasa kumbe inapotokea hali kama hiyo ikawepo, basi tengeneza mazingira ya kuanza kujipenda na kuplani malengo yako na kuanza kufocus kwenye ndoto zako na kusahau kabisa ile partnership. Unaweza upate partnership mwingine ambaye rafiki, ndugu, jamaa, na mtengeneze kitu kwenye maisha. Lakini Cha tano na cha mwisho, inawezekana kuna msaada ambao ulikuwa unaupata, yani ni kitu ambacho ni kumbukizi kubwa sana. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye maisha yako inawezekana yalikuwa magumu, historia za maisha yako, sehemu ulikotoka, sasa ikafikia hatua kwamba wewe ulikuwa unamtegemea, yani kama ni mume wako au ni mke wako, lakini kama pia mzazi wako, kwa sababu alikuwa anakuhudumia kwa kila kitu. Sasa anapoondoka kwenye maisha yako, ina maana huwa inaachaga jeraha kubwa. Sasa nataka mtu kama hivyo anza kuamini kwamba huyu na yeye ni binadamu. Je, angekufa ina maana ingekuwaje? Je, tusingejuana ingekuwaje? Ina maana ni nini au ni nani anastahili moyo wangu? Bila shaka ni Mungu. Mwanadamu hata kama akupe kitu leo, kesho lazima ulipe. Ndio maana huwa kwenye kanuni ya fedha ninavyowafundishaga watu kwenye masuala ya biashara na uchumi, huwa nawaambiaga kwamba hakunaga fedha inatolewa kama zawadi na huwezi ukapokea pesa kama zawadi. Kwa hiyo kama inawezekana ulikuwa unategemea msaada kwa mpenzi au msaada kwa mtu yeyote na unategemea kwamba yes, napata for free, lakini kumbuka malipo ya kitu cha bure ni hatari sana. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie kwamba zingatia haya mambo matano, yajue kwamba huwa yanachangia kutomsahau ex wako, na kama ni mojawapo basi tumia mbinu. Unaweza unifuate WhatsApp, unaweza unitafute nikusaidie, nikupe mbinu ya kutatua hilo tatizo ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani na usiwe na changamoto hapa duniani. Maisha yako lazima yabaki kwenye laini na ndoto zako zitimie, hata kama umeachana na ex wako. Hicho kuachana na ex wako kiwe ni kipasenti au ni pati ndogo sana ya kuvuruga maisha yako. Muda mwingine tena isiwe na nafasi kabisa, bali uwe na focus na ulenge nini unahitaji hapa duniani kuliko kuendekeza mapenzi. Asante sana and see you on the next lesson.